Mkakati wa watu kupotea. Kwa hiyo nadhani pia watu wanapokosoa mkakati wa watu kupotezwa na mifumo ya serikali sio kosa, kwa sababu kama unaonekana ni strategy ya management ya watu kwa kupoteza, kwa kuongeza fear, sio shida mtu anapokosoa watu kupotea, anapokosoa watu wanapokasirika kukosolewa. Lakini pia washauri, uongozi ni jalala, vaa ngozi ngumu. Usiwe kiongozi ambaye unaanza kubishana na mtu kama Vicensia ambaye hata ubalozi wa nyumba kumi hana. Yaani ina maana kwamba mamlaka yote ile umeiyeyusha kwa kuanza kujibizana na Twitter moja tu. Basi umekaa ofisini seriously na kikao mnajibu Twitter moja. And then the whole government structure inadili na Mange Kimambi. There are a lot of other issues, women issues, maji. Wananchi wanahitaji elimu, wanahitaji nini, lakini utaona sasa hivi kitu kinachoongewa na Mange Kimambi tafikiri ndio bunge la Tanzania limeongea, ndio mnafanya kazi. Je, mnataka taifa lizalishe Mange Kimambi wangapi ili muweze kusikia wananchi kwamba kuna vitu wanahitaji mtende? Washauri kwamba kuna bunge, tuheshimu bunge, kuna mahakama, tuheshimu mahakama, lakini pia kwa kuheshimu hivyo tutaheshimu raia. Kuna kingine ambacho ni swala la kufungia. Nadhani Tanzania tuna shida. Mimi natoka kwenye filamu, tasnia za ubunifu. Kuna kitu ambacho tunashindwa kuelewa kwamba kuna kufungia na kuweka daraja. Kwa hiyo classification ndio mfumo ambao unaongoza duniani katika kumanage content, sio kufungia. Sisi tunaamini kwamba filamu zinazozungumzia ngono ni za kufungia, zile ni za classify, kwa sababu ndio dunia ilivyo. Kwa hiyo tunapoweza kusema filamu za ngono tutafungia, hufungi, una classify kwamba hii nitakuwa ni daraja P, Q, R, S, nitaonwa na watu baada ya kufanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tunapokuja na kwamba leo Vicensia ameiba panya wa makumbusho, amekula gari la Nyerere, mmefungia. Ina maana kwamba mnawafundisha watu kubuni njia tofauti za kutukana. Kwa hiyo ukisoma hii online content regulation iliyotoka mwezi huu, sehemu ya 12 inaelekeza namna gani unaweza kutukana vizuri zaidi. Yaani regulation inakufundisha kutukana kisasa, kwa sababu watu wanaogopa kuambiwa ukweli. Kwa hiyo inabidi ujifunze kutukana kisasa, tujifunze wote tuwe washairi, wote tujue kusimulia hadithi, wote tuwe tunasema hadithi zetu. Hata kama nataka kumsema Richard Mbunda, nimekutumia mfano Naanza kusema mimi wakati nasoma kijijini kwetu, lakini najua kabisa namsema Richard Mbunda. Wafikishie taarifa kwamba Watanzania watajifunza matusi mapya, lakini ni vizuri tukadili na masuala ya msingi, maji, afya, elimu, kilimo na vitu kama hivyo. Na ukiangalia kielelezo namba 5, nataka nirudi sasa hapa. Imekuwa kinajadili wananchi wanaamini kabisa taarifa kutoka kwenye vyanzo vifuatavyo. Hicho kielelezo ndio kimekuwa kinazungumzia hilo swala na kuonesha kwamba ni kama hawaamini hivi vyanzo. Lakini nadhani tunatakiwa tufahamu kwamba pamoja na kwamba Twaweza wameleta hii nyaraka, kuna tafiti ndogo ndogo nyingi sana zinazoonyesha ni kwa nini watu hawatizami televisheni, kwa nini watu hawasomi press release za Mheshimiwa Abasi, page 5, press release 3 pages, 10 font. Sasa unajua Abasi, kusoma kuna nia moja, kuangalia je, nimetumbuliwa simo. Aha. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunasoma. Kwa hiyo lazima tukubaliane, kuna tafiti zinaonyesha kwamba watu hawasomi vitu ambavyo ni vigumu, kwa sababu lugha zinazotoka ni za kukemea. Binadamu yeyote kama utakuja kwangu kila siku ni kukukemea, ni kukufukuza, sitakuja. Kwa hiyo nadhani ukawashauri, sisi ni taifa la binadamu, tunapenda maisha ya furaha vile vile. Leo mkitukemea, kesho mtupongeze, kesho kutwa mtusifie, alafu mkubali kukosolewa kesho kutwa, alafu mzunguko uendelee. Sio kwamba nikisoma Abasi kila siku kafukuzwa mtu, nikisoma hiki kila siku wanawake wanaondolewa kwenye position, wanawekwa wanaume, haifurahishi. Kwa hiyo washauri, tunasikia, tunasoma, lakini mimi huwa nasoma kuona mmefukuza wanawake wangapi kazi. Kila siku naweka kumbukumbu. Sio kwamba nasoma kwa sababu napenda. Wanaume zinotawala, kwa hiyo naangalia wale wanawake mnaowafukuza. Kwa hiyo mimi naweka kumbukumbu. Kwa hiyo nikisoma, nikiona hujafukuza mwanamke naacha kusoma kabisa. Kwa hiyo ujue naweza kuwa nasoma kwa milengo hiyo. Labda kwa kumalizia, tunapozungumzia aina za